Mito ambayo hubeba maji, lakini upo mto mmoja unaobeba uhai wa mamilioni ya Watanzania. Huu ni mto Great Ruaha, mto unaounganisha mazingira, kilimo, mifugo, wanyamapori, uzalishaji wa nishati na maendeleo ya taifa. Kila tone la maji linalotiririka ndani ya Great Ruaha lina maana kubwa katika maisha ya sasa na ya vizazi vijavyo. Lakini pamoja na umuhimu wake, mto huu unakabiliwa na changamoto zinazotokana na ongezeko la mahitaji ya maji, mabadiliko ya tabia nchi na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Hivyo kulinda Great Ruaha si jukumu la taasisi moja, bali ni wajibu wa kila Mtanzania.
Mwananchi anapopata maji ndio uhai wa kila kitu. Chanzo kikiharibiwa, yani pale ni tatizo kwa binadamu, kwa wanyama na kwa mazao. Kwa ujumla, hali ya utunzaji ulikuwa nyuma kidogo, lakini tulikuwa tunatunza, lakini hatujawahi tunza kama tulivyofanya leo. Kwa hiyo tunakoenda saizi, najua vyanzo vya maji vitakuwa vizuri.
Maji yana umuhimu katika jamii, katika serikali, katika kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu maji pia yanatusaidia sehemu mbalimbali kutunza maji ambayo huwa yanaenda sehemu mbalimbali kwenye mabwawa, kwenye mito mikubwa, yanatokea kwenye vyanzo vya maji.
Jambo la kwanza ambalo naweza kusema kwamba tunapata umeme, naam, tunaendelea kutunza mazingira ili tuweze kupata maji kwa ajili ya kuyatumia, lakini pia kupata mvua ili kuendelea na kilimo. Na katika hili tu wananchi wanaona kuna umuhimu mkubwa kwa ajili ya kutunza vyanzo kwa sababu ya shughuli pia mbalimbali ambazo tunazifanya.
Katika bonde la Usangu ndipo moyo wa Great Ruaha unapopiga. Hapa ndipo maji hukusanyika na kuanza safari ndefu kuelekea maeneo mbalimbali ya nchi. Ni eneo ambalo Bodi ya Maji Bonde la Rufiji imeendelea kulipa kipaumbele kikubwa katika usimamizi wa rasilimali za maji. Kupitia wataalamu wake, bodi husimamia matumizi ya maji kwa mujibu wa sheria, hutoa vibali vya matumizi ya maji, hufanya doria katika vyanzo vya maji, hutoa elimu kwa wananchi na kushirikiana na wadau kuhakikisha mtiririko wa maji unaendelea wakati wote. Lengo ni kuhakikisha matumizi ya maji yanafanyika kwa usawa, kwa ufanisi na kwa kuzingatia mahitaji ya mazingira. Kwa Bodi ya Maji Bonde la Rufiji, Great Ruaha siyo mto wa kawaida, ni mboni ya jicho. Ni urithi wa taifa unaostahili kulindwa kwa nguvu na wivu mkubwa.
Bonde la Rufiji ndo bonde kubwa kuliko yote nchini Tanzania, linachukua asilimia 20 ya nchi ya Tanzania. Lakini pia ni bonde lenye maji mengi kuliko yote kwa sababu linazalisha zaidi ya asilimia 32 ya maji yote yanayozalishwa nchini Tanzania kwa kila mwaka. Kwa hiyo hili ni bonde kubwa na la kipekee sana. Lakini sifa kubwa na ya kipekee zaidi ya bonde hili ni umuhimu wake katika uchumi wa nchi, hasa katika sekta ya nishati. Bonde la Rufiji linachangia jumla asilimia 70 ya umeme wote unaozalishwa nchini Tanzania, ambao umeme huu unazalishwa katika mabwawa yake, mabwawa yaliyopo katika bonde la Rufiji ambayo ni bwawa la Mtera megawati 80, bwawa la Kihansi megawati 180, bwawa la Kidatu megawati 204, lakini pia bwawa la Julius Nyerere megawati 2115. Kwa haya yote ndio yanachangia jumla ya asilimia 70 ya umeme wote unaozalishwa nchini Tanzania.
Lakini haishii hapo tu. Bonde la Rufiji linachangia pato la taifa, kati ya asilimia 15 mpaka 18 ya pato la taifa GDP, ambayo kiwango hiki ni kikubwa sana kwa maana ya uchumi na uti wa mgongo wa nchi. Kwa maana kwa kifupi tunaweza nikasema kwamba tunaposema kwamba Rufiji kila tone lina thamani, tunamaanisha Rufiji kila tone lina thamani.
Katika miaka ya hivi karibuni, sauti ya kuitetea Great Ruaha zimeendelea kuongezeka. Serikali na taasisi mbalimbali, wadau wa mazingira na wananchi wameendelea kuhamasisha ulinzi wa mto huu kupitia kampeni mbalimbali. Wanaungana na Bodi ya Maji Bonde la Rufiji katika kuhakikisha rasilimali za maji katika mto Great Ruaha inalindwa na inatumika sawa na kusudi, lakini kuhakikisha matokeo ya mwisho baada ya ulinzi wa chanzo hiki yanafikiwa. Miongoni mwa juhudi hizo ni kuanzishwa kwa Great Ruaha Marathon, mbio zinazowakutanisha maelfu ya washiriki kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Mbio hizi si mashindano pekee, bali ni jukwaa la kuhamasisha jamii kutambua kuwa uhai wa Great Ruaha ni uhai wa taifa. Katika kilele cha mbio hizo, viongozi mbalimbali wanasisitiza umuhimu wa kuendelea kulinda mto Great Ruaha.
Great Ruaha Marathon si mashindano ya mbio pekee. Hili ni jukwaa la kuonyesha uwezo wa Tanzania kutumia rasilimali zake za asili kuzalisha fursa za kiuchumi, ajira, uwekezaji na ustawi wa jamii. Lakini pia ukweli ni kwamba hakuna uhifadhi bila maji, hakuna utalii bila mazingira, hakuna maendeleo endelevu bila matumizi sahihi ya rasilimali zetu za asili. Na mto mkuu wa Ruaha una umuhimu mkubwa wa uhifadhi wa mazingira, uzalishaji wa nishati, kilimo na maisha ya mamilioni ya Watanzania. Wajibu wa kulinda mto huu ni wetu sote. Tuendelee kupanda miti, kulinda vyanzo vya maji na kutumia rasilimali zetu kwa uwajibikaji ili vizazi vijavyo navyo vinufaike. Tumeelezwa changamoto hapa, wala sina sababu ya kuzirudia, lakini umuhimu wa huu mto ni vizuri watu wengi tukawa tunazungumza na wakauelewa vizuri. Hata huko kwenye vyanzo Ihefu kule bado wanategemea umeme. Wakiendelea vile, na kama umeme usipozalishwa hata wao maisha hayapo. Lakini ni mto ambao una nafasi ya kimkakati. Jana tukija kwa ndege nilikuwa na bahati kwa sababu tulitua Mwalimu Nyerere pale, tukaunganisha kuja huku, and then nikawa na staajabu jinsi umuhimu wa kimkakati wa huu mto, kwamba umeme wetu unaotoka hapo Mtera unapitia huu mto, inatoka hapo inaenda Kidatu, unaigusa, unaenda kwenye mradi wetu ambao wote ni mradi wa kifahari, pia utafufua hata utalii mkubwa sana kule, bado ni huu mto. Kwa hiyo nafikiri ni wajibu wa kila mmoja wetu. Serikali inafanya yake moja kwa moja kupitia taasisi zake, lakini sisi sote lazima tuwe wadau wa kuhakikisha kwamba mazingira, maji na mto wetu unakuwa salama kabisa. Na napenda message nilizozisoma hata kwenye mavazi yetu tuliyoyavaa.
Kwa kuwa Great Ruaha ni chanzo muhimu cha uhai wa mifumo ya ikolojia na hifadhi za taifa, ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali unaendelea kuwa nguzo muhimu katika kuhakikisha mtiririko wa maji unabaki salama.
Ni uhifadhi wa Great Ruaha. Bila kutunza hii river yetu, bado tutakuwa na changamoto kubwa sana. Na wale wote waliokuwepo miaka mingi ya nyuma wanajua kwamba maji haya kimo kimepungua sana. Hii yote inatokana na uharibifu wa mazingira pembezoni mwa vyanzo vya huu mto, Lakini tunaona shughuli za kijamii ambazo tunaendelea kupambana nazo kuhakikisha watu wanaacha kuharibu maji haya ambayo tunayategemea sana. Lakini umuhimu wa maji haya unaenda mbali zaidi. Bila maji haya wanyama wengi pia hawatapenda kuwepo, kwa sababu wengi wanafuata maji na ni mazingira yao. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kubwa sana kwa wananchi na wote ambao ujumbe huu utawafikia, wote walioko kando kando, tunajua kuanzia Makambako, Mbarali mpaka huku kwetu mpaka kwenda Mtera, tunategemea sana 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 Great Ruaha River, kwa sababu sio tu kwenye swala la uhifadhi wa mbuga yetu ya wanyama, lakini tunajua kabisa ndio inaenda kufidi Mtera na Mtera inaendelea mpaka Mwalimu Nyerere na kwingine kote. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira bado ni kitu muhimu sana. Kama tutakuwa makini katika uwindaji haramu, kama tutakuwa makini katika kutunza chanzo chetu hiki cha maji, tutajikuta hatuna mbuga wala tutajikuta tunashindwa kuzalisha umeme wa kutosha.
Mashindano haya tunatumia vile vile kuhamasisha uhifadhi wa vyanzo vya maji. Nikisema vyanzo vya maji, tunajua kwamba hapa tulipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nyuma yako tu hapo, huu ni mto Great Ruaha ambao ndio moyo wa hifadhi ya taifa ya Ruaha, ndio chanzo kikuu cha maji. Lakini sio hilo tu, mto huu ndio unatiririsha maji kupeleka kwenye bwawa la Mtera ambalo linazalisha umeme. Baada ya Mtera maji yanatiririka kwenda bwawa la Kidatu, na baada ya Kidatu linaenda bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa maana hiyo, bila mto Ruaha hatutakuwa na bwawa la Kidatu na hatutakuwa na bwawa la Mtera. Hayo mabwawa mawili yanategemea kwa sehemu kubwa sana maji ya mto huu. Endapo utakauka, ina maana tutapata upungufu mkubwa wa umeme. Na mabwawa hayo mawili, baada ya maji hayo kuzalisha umeme, yanapeleka maji kwenye bwawa kuu, bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kupitia mashindano haya ya marathon tunafanya uhamasishaji wa utunzaji wa vyanzo vya maji, na hilo ni jukumu letu sisi wote.
Nyuma ya mtiririko huu wa maji kuna kazi kubwa inayofanywa kila siku. Ni kazi ya kufuatilia matumizi ya maji, ni kazi ya kusimamia sheria, ni kazi ya kutoa elimu kwa wananchi, ni kazi ya kuunganisha wadau wote katika lengo moja, kulinda Great Ruaha. Katika bonde la Usangu, bodi ya maji bonde la Rufiji imeendelea kushirikiana kwa karibu na serikali, viongozi wa vijiji, wakulima, wafugaji na wananchi kuhakikisha matumizi ya maji hayavuki mipaka inayoweza kuhatarisha uhai wa mto. Mto Great Ruaha si mali ya kizazi cha leo pekee. Ni dhamana tuliyopewa ili kuihifadhi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na ndiyo maana bodi ya maji bonde la Rufiji inaendelea kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za maji, kulinda vyanzo vya maji na kushirikisha jamii katika kuhakikisha Great Ruaha inaendelea. Kwa sababu mto unapolindwa, maisha yanalindwa, na Great Ruaha ikiendelea kutiririka, taifa linaendelea kustawi. Sisi bodi ya maji bonde la Rufiji, kwa dhamana tuliyopewa katika kusimamia, kulinda na kuhifadhi vyanzo vya maji vinavyotegemewa kwa ajili ya maji yanayotiririka katika mto Great Ruaha, bado tunasisitiza kwamba ipo haja ya jamii kuendelea kuipa msukumo ulinzi wa chanzo hiki muhimu kwa taifa. Kila tone la maji lina thamani.